Sasa wakati niko nje lilizuka suala la wanafunzi wanaopata ujauzito kutoruhusiwa kuendelea na masomo na mkopo wa Benki ya Dunia, na lilileta sintofahamu kubwa sana, lilileta maneno mengi sana, lilileta vitisho mbalimbali dhidi yangu. Lakini kama nilivyosema wakati niko nje kwamba mimi msamiati wa woga haupo, kwa sababu ukishaamua kushiriki kwenye shughuli za harakati za kidemokrasia unajua kwamba umesha saini hati ya kifo. Kwa hiyo mimi mtu akitisha ni kitu ambacho yani kimeshapita, na muhimu ni kuhakikisha kwamba lile ambalo tunalifanya, je, ni jambo ambalo tunaliamini kwamba linaleta matunda mazuri kwa ajili ya nchi yetu. Na jambo ambalo tumelifanya kwa ajili ya kulinda haki za watoto kurejea shuleni ni jambo la kizalendo, kwa sababu unalinda maslahi ya maelfu ya wasichana hapa nchini. Na naamini kabisa kwamba tumefanya jambo ambalo ni sahihi, na serikali inajua kwamba sisi tuko upande sahihi na wao hawakuwa upande sahihi. Kwa sababu serikali yetu ilichokifanya ni kuwadanganya Benki ya Dunia kwamba watoto watasoma. Na serikali yetu ina rekodi Benki ya Dunia katika, kwa sababu Benki ya Dunia kuna utaratibu wa kuweka wazi nyaraka. Mnapoomba mkopo, mnatakiwa mruhusu Benki ya Dunia waweke wazi kwa wananchi wenu wafahamu kwamba kuna mikopo ambayo mmeomba. Toka serikali ya Magufuli iingie madarakani, kuna mikopo mitatu ambayo serikali imeomba Benki ya Dunia. Na mikopo yote hiyo ikiwemo huu wa elimu, serikali iliizuia Benki ya Dunia kuweka wazi nyaraka za mikopo. Kwa hiyo kwa nini inaficha? Ni kwa sababu haitaki wananchi wajue aina gani ya mikopo ambayo wameomba.